Okay, na confess ya kuwa mimi Kwame ndiye mtu na ambaye niliweza kumuua my ex-wife Alma, na mimi nikishirikiana na Zalena ambaye ni mama yangu niliweza kumuua Alma na tukaweza kuset up kifo chake na tukasema ya kuwa ilikuwa accident tu. Hayo si maneno yangu, hayo ni maneno na ambayo tutakuja kumsikia Kwame akiweza kuconfess kwake Boaz, akiweza kumwelezea kila kitu, na tukumbuke ya kuwa mengi yataweza kutokea baada yake Kwame kuweza kuconfess kila kitu kwake Boaz na kukiri ya kuwa yeye ndiye aliyeweza kumuua Alma. Lakini je, unadhani ni kitu gani na ambacho ama unafikiria ni kitu gani na ambacho kitaweza kutokea baada yake Kwame kuweza kuconfess? Ningeomba uweze kuchukua sekunde yako moja ama mbili kuweza kubonyeza alama ya like, kwani utakapo like video hii itakuwa umenisaidia kwa sana. Mambo yanazidi kuwa matamu katika kipindi hiki. Tayari tumeweza kuona kwa Kwame ameondoka moja kwa moja bila kuaga na kuweza kuenda moja kwa moja hadi nyumbani kwake Boaz ambaye ni baba yake Alma. Hivyo basi tuliweza kuona kuwa Boaz aliweza kumcall Talia ama aliweza kumpigia simu Talia na kuweka simu mfukoni, kwani alifahamu tayari Kwame alikuwa yuko tayari kuweza kuconfess kila kitu na ambacho aliweza kumtendea Alma. Hivyo basi huenda Kwame akaweza kuconfess kila kitu kwake Boaz na akaweza kumwelezea Boaz ya kuwa ni yeye tu ndiye mtu na ambaye aliweza kuhusika na kifo chake Alma, na huenda Kwame akaweza kuelezea sababu kuu za yeye kuweza kumuua Alma, lakini Boaz huenda ikawa simu ile ameweza kurekodi kila kitu na huenda akatumia ule kama ushahidi ili tu kuweza kumfunga Kwame milele. Je, wewe mpenzi mfuatiliaji wa kipindi hiki, je, unadhani ya kuwa Kwame ataweza kuconfess kweli kila kitu kwake Boaz na aweze kutoboa siri zote? Ningeomba uweze kutoa maoni yako hapo chini katika comment section ili upate kunijuza nami kitu na ambacho unakifikiria.